Na pia manzee, hiyo swali umemuuliza about collabo. Unajua by the way, mimi hupenda kufanya ngoma na msee mwenye mna create. Nasema ni vibe kwanza. So by the way, mingi nikitoka kuperform na kaa nimeenda kulala. Sasa ati ni mchezo, na mimi nataka kwenda nisikie hiyo place yani nenda. Kwa sababu lakini kuna kitu fulani, kuna vibe tu fulani kwa hapa yani. So nakuta hata akiniuliza collabo ni easier than venye ningetoka saa zile na
Hamja vibe yani.
hatuja vibe yani, unaona. So nime vibe na yeye, so ni easier kuwa na msee mwenye mko na kila binadamu. Kama unapenda kuwa presenter, kama vile uko na unasaa kama wewe, kuna wengi wangetaka kuwa hapa lakini wame prefer kulala, lakini uko hapa kwa sababu ni passion yako, unaona.
Sure.
So kutoka kwa passion, kutoka kwa roho yako.
Sure.
Alafu kitu ingine nafikiri watu ukosa kujua ni every dream uko nayo lazima usote nayo. Hiyo period ya kusota ndio kila mtu anajitoa ama ana change ati oh, unajua mimi nilikuwa nataka kufanya arts lakini sorry, nataka kufanya arts lakini imekataa kuingiana, ndio maana sasa nimeingia posta.
Anajitoa, sure. Sorry.
Everyone ambaye amekuja kwa show, by the way, sina uwezo wa kuwalipa, lakini niombeeni, kuna siku nitachinja ng'ombe nitawalipa. Kuna siku nitachinja ng'ombe na nitawaambia njooni Double Five tukule fresh.
Au sio?
Kama wameamua wamechoose Njita Njigiri Mr Malindi, yani I'm introduce Mejja Malindi, then it's a blessing. Mi nafikiria niko the right direction ya hii art kuishi.
Inakuwaje hapo? Kwa safi kabisa bana. Hii ni Shampuz Media na kama kawa bana, kila siku za wiki tupo mitaani kuhakikisha kwamba tunakuletea mastori kibao sana. Leo hii tupo ndani ya Double Five ambapo kumekuwa na show nyingine amazing sana. By the way, leo kumekuwa na show nyingine kali sana ambayo ilikuwa inapigwa na Mejja na Mr Young Njita, Mr Malindi. Nataka tupige story pia na wao watuambie pia imekuwaje, performance imekuwaje na pia ni kitu gani ambacho kimewafurahisha siku ya leo. Inakuwaje bro?
Alhamdulillah, Mungu anasaidia, tunaenda chooni.
Show imekuwaje?
Show imekuwa kubwa mzee. Show si mmeona nyewe, show freshi.
Labda ule
Show poa.
By the way, leo umejihisi vipi by the way kupiga performance na Mejja?
By the way, it's a blessing day kwa sababu Mejja yani amesema amepeza miaka kaa 7 Stardust ilipokuwa inashika, lakini sasa hii Double Five is a new club in town na inafanya fiti, na hii by the end show ya kwanza kuleta artist. Yani hii club tangu ifunguliwe haijaleta artist. Mejja ndo ameibikiri hii club, so it's a blessing and tuko naye hapa tuna enjoy. By the way, Mejja ametuambia huwa akimaliza show anaenda kulala, lakini leo ameenjoy na sisi, so it's a blessing day na tunasema asante.
Okay, unajisikiaje by the way kuwa mmoja, kwa sababu nadhani ni wewe na Mejja ambao mmepiga performance na kuna wasanii wengi sana by the way ambao wamekuwa, lakini wewe ndo mwamba kawekwa kwa listi kapiga pale pamoja na Mejja. Unajisikiaje leo hii hiyo opportunity umejisikiaje?
Mi nasikia raha bro, kwa sababu wajua kila kitu kina happen na reason na kina wakati wake. Mungu ndo anapanga. Hii is a right timing ambayo imetokea, tumefanya chenye kimefanyika, watu wame appreciate and it's a blessing day.
Okay, najua umesema by the way akimaliza nitakula, lakini saizi mmekuwa na time ya kupiga mastori. Najua kuna kitu ambacho ungetaka sana. Hivi mshazungumzia kuhusiana na story za collab, najua lazima ungependa kitu kama hicho.
Inshallah. Tukisema inshallah kumaanisha anything can happen. So acha tuseme inshallah.
So kuna mazungumzo.
Inshallah.
Okay. Na mashabiki, kuna mashabiki wengi ambao wamekuja kukusupport wewe pia, ambao wamekuja kwa sababu yako pia. Labda unawaambiaje?
Mimi naambia mashabiki zangu, by the way, nimeenjoy sana, nimeappreciate pia the organizer, the owner of this place, tumeappreciate juu kuna wasanii wengi mzee, lakini kama wamenichoose mimi kuja kumkaribisha Mejja, then wametambua huu kijana anafanya kitu fulani, na mimi na appreciate that. Kama wameamua wamechoose Njita Njigiri Mr Malindi, yani I'm introduce Mejja Malindi, then it's a blessing. Mi nafikiria niko the right direction ya hii art kuishi na kitu chenye nafanya inamaanisha nafanya endelee kufanya, nisi give up, na ndo maana nimekutana na Mejja.
Au sio?
Mejja mi nimeanza kumsikia toka niko mtoi na mpaka sasa nakutana naye na tuko.
Okay.
Sawa. So it's a blessing and I appreciate that. Everyone ambaye amekuja kwa show. By the way, sina uwezo wa kuwalipa lakini niombeeni. Kuna siku nitachinja ng'ombe nitawalipa. Kuna siku nitachinja ng'ombe na nitawaambia njooni 55 tukule fresh.
Au sio?
Lakini I appreciate that. Walai tena inshallah bro, it's a blessing day.
Ay, ay, ay.
Na mimi na appreciate bro Shampuz.
Au sio?
Walai.
Bana, hongera sana baadhi, umepiga show ya kuwa sana. Hongera pia sana.
Asante bro.
Okay. Bana Mejja, inakuwaje?
Poa sana manze.
By the experience imekuwaje pia yako? Imekuwaje experience, umekuja hapa wasema kukaribisha, imekuwaje?
Imekuwa fiti pia, nasema kitu amesema organizers yani wametreat poa. Yani sina any complaints yani. Na pia manzee hiyo swali umemuuliza about collabo. Unajua by the way mimi hupenda kufanya ngoma na msee mwenye mna create. Nasema ni vibe kwanza. So by the way mingi nikitoka kuperform na kaa nimeenda kulala. Sasa ati ni mchezo, mimi nataka kwenda nisikie hiyo place yani nenda. Kwa sababu lakini kuna kitu fulani, kuna vibe tu fulani iko hapa yani. So nakuta hata akiniuliza collabo ni easier than venye ningetoka saa zile na
Hamjavai yani.
hatuja vibe yani, unaona. So nime vibe na yeye, so ni easier kuwork na msee mwenye mko na vibe na yeye. So hiyo hata ni hint naambia wasee. Ni easier kufanya ngoma na msee mwenye mme vibe, lakini ukinipata tu zile za we ni aje collabo nini? Msee roho safi sana by the way, amenibamba sana.
Okay.
But anyway, going back to your question, yani mi sina any complaints yani. Nimebambika sana pia venye wagenge wametokea. Nimekaa sana bila perform Malindi. Ni kweli nilikuwa Stardust kitambo mazee back in the day. So manze nime appreciate sana manze, nashukuru.
Okay. Siri ya mafanikio by the way, mimi ningetaka sana kujua siri ya mafanikio ya Mejja ni gani? Ni siri gani?
Kuna siri kweli manze.
Lazima kuna siri, lazima kuna kitu ambacho kina
Mimi nasema lazima uweke Mwenyezi Mungu mbele. Najua na tunasema hivyo sana lakini kuna vitu happen kwa maisha yangu siwezi explain.
Okay.
Siwezi explain hii moment. Unaona kabla ukuja hapa tulikuwa na watu walikuwa wanaongea stories zingine za religion yani, unanielewa?
Okay. Za Yesu.
So
Yesu kurudi.
siwezi explain vitu zingine ama vitu zinafanyika kwa maisha yani. So mimi tunaamini tu ni uishi kwa haki, usiumize mtu, unaona? Na ukae tu vile unafaa tu kukaa na binadamu, ukae tu na utu na believe kila kitu ingine ina fall in place, unaona? Kuna vitu zingine nafikiri zitakuwa determined na vile unaishi saa hizi, unaona? Ukiwa mse positive, destiny yako inakaribia.
Nakaribia.
So kwa tu mse positive, haki kwa kila mtu, utu kwa utu, heshimu kila binadamu. Kama unapenda kuwa presenter, kama vile uko na unasaa kama wewe, kuna wengi wangetaka kuwa hapa lakini wame prefer kulala, lakini uko hapa kwa sababu ni passion yako, unaona?
Sure.
So kutoka kwa passion, kutoka kwa roho yako.
Sure.
Alafu kitu ingine nafikiri watu ukosa kujua ni every dream uko nayo lazima usote nayo. Hiyo period ya kusota ndio kila mtu anajitoa ama ana change ati oh, unajua mimi nilikuwa nataka kufanya arts lakini sorry.
Anajitoa, sure. Sorry.
Nataka kufanya arts lakini imekataa kuingiana, ndio maana sasa nimeingia posta. Najaribu tu kusema kuwa na faith, kama unapenda kitu fanya na passion, lakini jua lazima usote kwanza kabla kila kitu ingiane.
Okay.
Nimeongea sana jo.
Haujaongea sana by the way. Kuhusiana na albamu yako ambayo juzi umesema kwamba kuna album ambayo inakuja na album hiyo utaita jina ya mama by the way.
Yeah.
Ni respect kubwa sana by the way kusikia kama hiyo. Imefikia wapi sasa hivi?
Nishimaliza, nasema saizi niko kuongeongea na zile kampuni nafanyaga nao kazi kwa sababu nataka ikuwe independent yani, so sitaki kutumia streaming services. Hata nafikiri nafaa kuambia maartist wengine, unajua streaming services wanakujaga wanaambia artist ati enda uteko kwa billboards, sijui advertisement za radio, lakini mahali watu waambiagwi ni ownership, wana own masters zako. So kuna haja gani kuwekwa billboards na kwa radio lakini hu own masters zako?
Lakini ni hauoni ni chochote.
Unajua master ni kama title deed. Yani kwa mziki masters unaweza achia mtoto wako. So hakuna haja ya kufanya kutoa album na Najua sasa hizi vitu tunasema sasa maybe nachoma zaidi, lakini
Ah, huchomi bro, uko poa.
but naweza sema ukiweza kutoa album yako peke yako, hata kama utapata 300,000 streams, but ni zako na bado masters ni ya
Ni yako.
Yako.
hiyo. Ni kitu ya muhimu sana. Mtu anaweza kuwa na shamba eka 10, mwingine ako na 90 by 100, bado yote ni usisahau hivyo.
Ni shamba. Sisahau hiyo.
Yes.
By the way, mama anajua, by the way, anajua kwamba album inakuja na inakuja na jina lake.
Manze Mokoro anajua poa sana.
Siku ya kwanza labda unamwambia alichukuliaje?
Alibambika sana, unajua mamangu ni mtu anapenda jokes sana na nini. So hata sijui kama anachukulia kama ni kitu serious sana, lakini aya najua ko kitu anashtuka tu ni zile tu nimesema pale kwa ngoma, lakini namwambia album iko sawa.
Najua haijafika time ya kuonyesha ama kutoa siri kidogo, lakini najua itafika time na tutakaa tutaisikiza by the way, na tunatarajia, najua ni kitu kikubwa sana kinakuja na kuna vitu vingine vinakuja, so tunapenda hizo.
Asante jo.
By the way, umekuwa kwenye